Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqal insana min tin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sadiqul amin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallam. Amma ba'd. Leo katika darasa zetu tutajifunza, tutaangalia namna ya kujisaidia kwa mtu mwenye kubanwa na tumbo. Endapo mtu itatokea akashikwa na tumbo lililokuwa kali, tumbo linamnyonga, tumbo linamkata, mpaka mwingine hatamani hata kula kwa jinsi tumbo linavyokuwa linamsumbua maumivu yake. Basi kwa mtu yote mwenye tumbo lenye kuuma sana, atakachotakiwa kukifanya ni kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, atachukua karatasi nyeupe, kisha ataiandika kwa zafarani kama hivi. Ataandika sura mbili. Sura ya kwanza ataandika surati Buruji na sura ya pili ataandika surati Tariqi. Kisha zote atazitia ndani ya sufuria. Kisha atachukua vitu viwili. Cha kwanza atachukua kamun aswadi ujazo wa robo kilo. Kisha atachukua na magome ya mkungu pia atayatia ndani ya sufuria, atajaza maji yasiyopungua lita 3. Atayaacha achemke humo, ikiwa mchanganyiko wa lile karatasi aliloandika sura mbili, yani surati al-Buruji na surati Tariqi, pamoja na kamun aswadi na magome kiasi ya mkungu. Atayaacha achemke mpaka achemke sana. Baada ya hapo ataepua maji yake, yatakuwa tayari kwa matumizi ya tiba na itakuwa ni dawa kamili. Ila sharti lake, anatakiwa mgonjwa anapotaka kutumia yale maji, muda wa kunywa anayachota, ataosha mkono wa kiganja chake cha mkono sehemu tofauti, kisha atatumbukiza kiganja chake ndani ya sufuria yenye dawa yake, kisha atakunywa funda tatu. Atakunywa funda la kwanza, atakunywa funda la pili, atakunywa funda la tatu. Na baada ya hapo ataanza kuona tumbo linamwachia. Mfululizo huu wa kunywa dawa ataunywa ndani ya siku 5 hadi siku 7. Kuichemsha ataichemsha mara moja tu. Hizo siku nyingine zote dawa yake atakuwa ameiacha ndani ya sufuria, isipokuwa kunywa kwake anatakiwa anywe kwa kiganja chake cha mkono. Baada ya hapo Mungu atamfanyia shifaa na utaona tumbo lake linakaa sawa. Hilo ni kwa tumbo la aina yoyote, isipokuwa tu isiwe tumbo la mama mjamzito. Yaani mtu ambaye mwenye ujauzito tumbo linamsumbua, hapana. Huyu mtu hatakiwi kunywa dawa hii. Huyo anatakiwa ana dawa zake zingine. Na kwa mtu mwenye tumbo lingine lolote, anatakiwa hiyo dawa anaweza akanywa na ikamletea manufaa. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi Msolo Rajabu Yusufu, napatikana kwa namba za simu. Namba ya WhatsApp ni 0717 10 82 10, ama kwa namba nyingine ya Airtel ni 0685 56 63 62. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.